Hii leo basi tutakuwa tukiangazia kwa undani zaidi hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, na tutakuwa tukiangazia mambo mbalimbali, lakini kabla tujasonga mbali zaidi lazima tuweze kuzungumza na walimu wetu watueleze wamekuwa vipi tangu tulipokuwa hapa weekend jana, alafu vile vile watueleze wamepokea vipi taarifa ya waziri wa elimu kwamba wanafunzi watakuwa wanarejea shuleni Januari. Je, wito wao kwa walimu ni upi? Mwelekezi wetu ni Hiran Mogaisi. Pengine nikianza mwisho kabisa, mwalimu, jambo.
Si jambo. Hizo ni habari tulizozipata na kwa maoni yangu sioni kama kuna tatizo kwa sababu serikali inajua kwamba tuna tatizo la corona, kwa hivyo wanafunzi wazidi kukaa nyumbani, lakini yote tisa waendelee kusoma. Asante.
Wanafunzi waendelee kusoma na wasome zaidi. Mwalimu Otieno, kazi kwako. Hujambo na shughuli zimekuwaje wiki nzima?
Si jambo, wiki imekuwa njema. Shughuli hatuwezi sema zimekuwa nyingi, pengine nje ya darasa shughuli zaweza kuwa nyingi kwa sababu ni wakati wa likizo ndefu takriban miezi 10 au 9 ambayo tumepewa. Kwa wanafunzi natumai kuna wale ambao hawakuzipokea habari hizi vizuri, lakini kuna ushauri ambao pengine ningeweza kutoa kwa ufupi kuwa tunastahili kukubali hali jinsi ilivyo, hatuwezi kuyabadilisha, lazima tukubali hali, na huu ndio wakati ambao wanafunzi ambao hawangefanya vyema katika mtihani wa kitaifa, ikiwa ungefanya huu mwaka, wanaweza kutumia kujiboresha ili wafanye vyema ikiwa utafanywa mwaka ujao. Kwa hivyo ni nafasi nzuri ya wanafunzi kujinoa zaidi, wakirudi wawe wako sawa zaidi. Ndio.
Ni wakati wa wanafunzi kujinoa zaidi na wakirudi wawe sawa zaidi. Kabla tujaangazia hadithi fupi leo tutakuwa tukianza na mtiririko. Kuna taarifa nyingi tu ambazo tumeweza kuzipokea haswa kwa hivi sasa, na sijui nani wa kulaumiwa. Mwalimu Onyango, wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hata wanafunzi wa darasa la kwanza hadi nane, kuna baadhi yao sasa hivi idadi ya maambukizi ya mimba yaongezeka zaidi kote nchini. Shida ni nini na suluhu ni nini?
Wameambukizwa mimba. Hawa watoto ni kupachikwa ama kuambukizwa ama wameringwa.
Kupachikwa mimba, kupachikwa, kupachikwa, kupachikwa. Naam, naam,
Neno sahihi ni watoto wengi wameringwa, wamepewa ujauzito, wengi hivi karibuni watakuwa kina mama.
naam.
Tatizo hapa ni kwa mwanafunzi yule mtoto mwenyewe ambaye hujitoa moja kwa moja na kwenda kwa yule mwenzake wa kiume kushiriki naye mapenzi, kisha baadaye akawa mjamzito na kutuambia kwamba oh, mtoto wa kike anakandamizwa na masuala ya aina hiyo. Kwa kiasi kikubwa ni mtoto mwenyewe wa kike. Kuna wengi ambao wana mimba, si wengi sana, na natumai ni chini, hata si nusu ya wanafunzi ambao ni wa kike katika shule za msingi na shule za upili. Hao wachache ambao wampata ujauzito ni utovu wa maadili kwa njia, na ni malezi mabaya.
Ya wazazi, pengine walimu.
Malezi mabaya ya wazazi. Walimu tusiwaingize katika mjadala huu kwa sababu walimu wako katika nyumbani kwao na wako pia na wanao na wanashughulikia na watoto wao kama wazazi wao. Huyu msichana anayetoka nyumbani akatembea akaenda kwa mwenzake akapata ujauzito, yeye ndiye wa kulaumiwa. Vile vile tunawalaumu wavulana, na si hata wavulana wa shule pekee, kuna hata watu wazima, wazee, watu wa umri wa makamo, wazee na kadhalika, pia wanawapachika watoto hawa mimba. Kwa hivyo tunafaa kujua kwamba hili ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa. Nina mfano wa kuna binti fulani wa kidato cha tatu. Mimi namuona siku hizi hata ni jambo ambalo linasemekana na watu wanasema sana kuhusu binti huyo.
Naam.
Huyu ni binti ambaye ana uhusiano na kijana fulani mahali fulani, na kuanzia asubuhi hadi jioni utampata kwa bwana huyu.
Huyo kijana, naam.
Huyu kijana kila siku wako pale, msichana huyu yuko pale anasakata.
Pengine anafunzwa.
Huyu kijana si mwalimu, natumai hata hajaona mlango wa shule ya upili, ingawaje ameona mlango wa pesa. Kwa hivyo ni mambo ambayo hawa watoto wenyewe ndio tatizo.
Kupachikwa mimba, tufanyeje mwalimu?
Kwanza kabisa kilugha, mimba haipaswi kuambukizwa. Watu wanapachikwa mimba, natumai huo ni msamiati wa kimzaha ambao tunautumia, wanafunzi wasiutumie.
Kupachikwa, naam. Naam.
Jambo la kwanza, tuna tashwishi nyingi sana kuhusu mabinti kupachikwa mimba.
Mimba ishapatikana, si tatizo. Tatizo ni ili mimba kupatikana lazima kuwe na tendo la ngono bila kinga, na huenda kuna mengine zaidi ya ujauzito. Swala hilo nimelikwepa na natumai hivi karibuni katika moja hapa ya gazeti kuna swala ambalo limejaribu kulishughulikia kuhusu nafasi ya watoto wavulana. Tunazungumzia sana wasichana, lakini hatujui kuwa wavulana pia kuna jinsi wanavyoathirika kisaikolojia. Wengine ni wahusika wakuu katika kupachika zile mimba. Je, nafsi zao zimetulia? Mihadarati saizi ni chakula cha kawaida kwa vijana kama hawa. Huenda wenye mimba wengine wakijifungua watarudi shuleni sawa bila hata watu kutambua walikuwa na ujauzito kwa sababu ya likizo ndefu. Lakini tuangalie vijana ambao wameingilia mihadarati, uraibu umekuwa mkubwa kupita kiasi. Vijana au wavulana wakirudi darasani, je, watakuwa na mwingiliano mwema na zile sheria za shule? Hapo kutachangia wengi sana pia kuacha masomo. Hilo ni swala mojawapo, na natumai hivi punde tutaliona likiwa limeshughulikiwa pahali kwa uzito kupita kiasi. Ndio.
Naam, najua wanafunzi na walimu, basi shughuli kwenu, kazi kwenu kuhakikisha kwamba likizo fupi ama likizo hii ndefu ambayo ipo kwa hivi sasa ni nafasi yako ya kuweza kuangazia pakubwa zaidi masomo na vile vile mzazi kuweza kuchukua jukumu la kuweza kuangalia kwa undani zaidi anafanya nini mwanafunzi huyo wakati huu wa likizo hii ndefu. Hata hivyo tuangazie hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, na najua ni mengi zaidi mtazamaji tutakayokuwa tukiangazia. Tutakuwa tukiangazia mtiririko baadaye, vile vile tutakuwa tukiangazia ufaafu wa anwani, tuangazie vile vile maudhui kwenye hadithi, na vile vile tutakuwa tukiangazia sifa za wahusika mbalimbali ambao wametumiwa katika hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, mbinu za sanaa, mbinu za uandishi vile vile tutakuwa tukiangazia, na vile vile tutakuwa tukiangazia mifano ya maswali ambayo mtazamaji unapaswa ama unatarajia kuweza kuyapata kwenye Tumbo Lisiloshiba, na vile vile majibu ama jinsi ya kuweza kuyajibu maswali hayo. Pengine tuanzie pale mtiririko Tumbo Lisiloshiba. Mwalimu Onyango, tuanzie pale.
Mwalimu Otieno amesema kwamba tumbo lake halishibi. Anaona kwamba hilo ni swala ambalo ni faafu katika hadithi hiyo, kwa hivyo labda tuanze naye.
Naam.
Sasa wacha nikubali Tumbo Lisiloshiba kwanza ni diwani ya hadithi fupi ambayo imebeba takriban hadithi 13, na natumai wasomaji na watazamaji wetu watazama vizuri anwani hiyo imeandikwa pale kwenye runinga, Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine.
Naam. Nyingine, naam.
Kumaanisha hadithi, kitabu si Tumbo Lisiloshiba. Kitabu ni diwani ya hadithi nyingi, na mojawapo ya zile hadithi ni Tumbo Lisiloshiba. Kwa hivyo, kwa kushughulikia pengine mtiririko wa vitushi katika hadithi hii, Tumbo Lisiloshiba, kwanza nitafafanua kidogo kwa ufupi, kwa sababu ufaafu wa anwani nitakuja kuzungumzia baada ya mtiririko. Ni anwani ambayo imetumika, na nitasema imetumika kijazanda, kumaanisha ina ufiche fulani kimaana, kumaanisha kule kutotosheka au kule kutoridhika. Mwalimu Onyango amesema tumbo langu halijashiba, lakini kwa sababu naona nimeridhika kwa leo, tumbo langu limeshiba.
Limeshiba.
Hasa pengine kwa mtiririko wa matukio, ni hadithi ambayo wanafunzi wameshindwa kuanza kufuatilia ule mtiririko, hasa kuanzia mwanzo. Inapotangulia, inapoanza, kuna utata fulani katika kuelewa ni kisa kipi ambacho kinazungumziwa katika hadithi yenyewe. Anaanza kwa kutuambia kuwa kulianza na uvumi. Uvumi ukageuka ukawa nong'ono, na nong'ono ukatanda wasiwasi kwenye akili za watu fulani, na hao watu waliokuwa wakirejelewa walikuwa ni wakaazi katika kitongoji duni kilichokuwa kiitwa mtaa wa Madongo Poromoka. Sasa uvumi, hizi nong'ono zilikuwa ni kuhusu swala lipi? Lilikuwa ni swala la makaazi ya maskini hawa wa Madongo Poromoka yanapaswa kutawaliwa na matajiri ambao walikuwa ni mawamiliki wakubwa wa majumba pale mjini, hoteli za kifahari, viwanja vya kifahari. Na kwa sababu pale mjini walikuwa washatumia ile nafasi mpaka ikajaa kupita kiasi, wanahitaji ardhi ya ziada kwa sababu hawakuwa wameridhika, matumbo yao hayakuwa yameshiba. Ardhi ya ziada wataipata wapi?
Wakaona wataipata katika makazi ya maskini ambao walikuwa wakiishi eneo la Madongo Poromoka. Sasa swala hili mara nyingi lilikuwa linakuja na likija linakuja kwa kile kishindo, ndimi za watu zinatamba kuhusu hatua ile ya matajiri kutaka kuja kuitua ardhi ya maskini. Wengi wa maskini waliokuwa pale walikuwa ni watu wa kuruhusu sahau kukaa katika akili zao. Pindi tu wanapozipata zile habari, baada ya muda mfupi wanasahau. Lakini kuna mmoja wa wale maskini aliyekuwa akiitwa Mzee Mago, hakuwahi ruhusu sahau ikae akilini mwake. Sasa Mago alikuwa ni mmiliki wa mkahawa Mshenzi, mojawapo wa mkahawa ambao ulikuwa ukitumiwa pakubwa sana na maskini waliokuishi katika eneo hili la Madongo Poromoka. Na kwa sababu hajasahau, hajaruhusu sahau ikae akilini mwake, Mago akachukua usukani kuhakikisha kuwa anazunguka huku na huku kuwasaidia wale maskini waliokuwa na ruhusu sahau kukaa akilini mwao kupata haki. Katika taifa ambalo kupata haki ilikuwa ni vigumu kabisa, kwa sababu hata wale wa kusaidia watu kupata haki kama mawakili pia walikuwa ni watu wenye matumbo yasiyoshiba. Kwa hivyo Mago akaanza zile harakati kuwatafuta mawakili waadilifu. Ikawa anazunguka na kuzunguka huku na huku, mkahawa wake akauacha chini ya umilisi wa aliyekuwa ndugu yake Bwana Mwene. Kwa hivyo Mwene akawa ndiye anaendesha na kushughulikia matukio katika ule mkahawa huu, Mago akizunguka kuwasaidia wananchi kuzitafuta zile haki ambazo zilikuwa ni adimu. Jioni moja Mago hakuwa ameenda katika zile shughuli zake za pitapita, amekuja amekaa katika ule mkahawa pale, wametulia. Wana Madongo Poromoka pia wengine wamekuja, wanapiga gumzo pale, na gumzo kuu ilikuwa inahusu kule kutwaliwa kwa ardhi yao. Mara Kabwe anataja, anasikia kuwa wale watu watakuja kuwapatia angalau fidia kidogo, pesa ambazo hazitoshi. Kina Suruta pia wanatoa mchango wao na Fambo. Mago kwa kusema kuwa hawawezi. Anapotaja kuwa hawawezi, mwanamke aliyekuwa akiwapika wanaume kwa hoja anatoa kauli yao kwa kusema kuwa hawa wana kipi wasichoweza kukifanya. Mago katika ule mkahawa, mazungumzo yake yalikuwa kihusu mchango wa maskini katika kujenga taifa. Kila mmoja anapaswa kushirikishwa. Maskini, tajiri, wote wana mchango mkubwa kabisa katika kuendeleza gurudumu la maisha kwenye taifa fulani. Kisha huyu mhusika ambaye pia Mago bado anawashauri wananchi kushikana kama kitu kimoja. Umoja ni chombo muhimu kabisa, ni mihimili mikuu katika kupata kile ambacho tunakiita ukombozi na usawa. Watu wanastahili kushikana bila kujua tofauti zao za kikabila wala ya kiukoo. Wakati ambapo walikuwa wakizungumza pale, walikuwa wakisubiri chakula kipikwe pale ndani ya ule mkahawa Mshenzi. Vyakula vimepikwa, kisha chakula kikaanza kutuma harufu tamu ya kulambatia. Ndizi wa nazi wamepikwa tayari, samaki pale wametokoswa pale, kumaanisha chango zao tayari shaanza kujiandaa kupokea kile chakula ambacho wamekisubiri kwa muda. Kisadfa ndipo jitu la miraba minne linaingia, jitu kuza ndovu mtu. Lipoingia jitu hili ambalo lilikuwa limevaa suti nyeusi, shati nyeupe, tai ya bluu kwenye shingo lake pana fupi, likakaa pale mezani, watu wote wanalitumbulia jicho. Kiti nafasi ya watu wanne, mtu mmoja. Tumbo likachukuliwa na kupetekwa pale mezani. Sauti likatoa iliyokuwa ikifyatuka kama baruti, hakuna mtu wa kunihudumia hapa. Mago akasimama haraka haraka kuliendea lile jitu, akamuuliza, bwana, tukusaidie vipi? Ambia, unisaidie vipi? Ungelibirua hilo swali uniulize niwasaidie vipi. Haya basi, utusaidie vipi? Nitawasaidia kuhakikisha kuwa nakula chakula chenu chote kisha nakilipia. Mago akapinduka na kuwauliza wale walikuwa pale wakisubiri kile chakula, je, mtakubali? Jitu kwa kiburi likajibu, wakubali wasikubali, mimi nishasema nitakula chakula chote kisha nitalipia. Kisha bana, vyakula vikaanza kuletwa, duru kadhaa, duru ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne, tano, soda chupa tano za Coca-Cola. Kisha kila kitu kikafyekwa pale, chakula kiliisha, hata hakuna kilichobaki kama sadaka kwa mwenye njaa. Jitu lile likasimama na kulipia chakula kile baada ya kulazimisha mbwehu. Likatoka. Kabla ya kutoka pale langoni, likamwambia Bwana Mago, kesho panapo majaliwa, kumaanisha si lazima kesho iwe kesho, panapo majaliwa, ikiwa tutabahatika kusimama na kuamka kwenye ardhi yetu hii adhimu, Utaniandalia zaidi ya mara mbili ya chakula ambacho umekiandaa leo. Nitakuja nitakila mimi kisha kulipia. Watu walibaki kuyatumbua macho, hakuna aliyekuwa akiweza kuagua maana kitendawili kile. Jitu likaenda. Kesho ilipofika, ni ukweli wakaazi waliokuwa wakiishi kwa baraka na kwa neema ya matajiri hawakuamka. Waliamshwa na mlio wa buldoza ambao zilikuwa zikifanya hujuma kubomoa majumba yao adhimu, wasimamizi wakiwa ni askari na watekelezi wakiwa ni wale askari wa baraza la mji. Jitu la miraba minne limesimama kando kwenye kile kiza cha alfajiri. Umweso ukamulika na kutoa mwangaza wa dhahabu. Wale bwana wakaona lile jitu limekaa ndani ya lile gari aina ya Audi ya Q7. Wakumbuka, oh, kumbe hili jitu ndilo limekuwa likitekeleza hujuma hili. Jitu lile likamwambia dereva wake, shofa, pindua gari. Likapindua gari na kupita karibu na bwana Mago aliyekuwa amesimama akishika kiuno na kutazama yale matukio. Likacheka na kumwambia, we mpishi, jana nilikuambia kuwa uniandalie chakula chako, nitakuja kula. Bwana Mago alisonya kabisa kwa hasira. Wale wakaazi wakakumbuka ule ushauri wa bwana Mago, lazima tushikane kama kitu kimoja, umoja wetu ndio nguvu zetu. Baada ya majuma matatu walijenga vibanda vingi kabisa ambavyo vilimea kama uyoga, kumaanisha licha ya jitu na watu wake matajiri kuwa na matumbo yasiyoshiba, umoja wa maskini ulifanya ardhi yao wakaikomboa kutoka kwa watu wasiokuwa na matumbo yasiyoshiba. Na basi huo ndio mtiririko wa matukio katika hadithi hii. Ndio.
Ndivyo hivyo kwamba kuna mengi tu ambayo yalikuwa yakijiri, na kwa ufahamu ya mtazamaji, ufahamu ya mwanafunzi, mtiririko basi ndio huo. Na ufaafu wa tumbo lisiloshiba ni upi haswa?
Labda nichangie kidogo kuhusu masuala yanayoibuka kutokana na mtiririko ambao ameuwasilisha mwalimu.
Naam.
Ni muhimu mwanafunzi kuelewa mandhari ya hadithi hii. Ni vipi ambavyo mandhari haya yana umuhimu katika hadithi yenyewe. Kwanza kabisa alivyotaja ni Madongo Poromoka. Ni katika huu mtaa wa Madongo Poromoka, nataka tumfanye mwanafunzi aelewe wazi kwamba tuseme jiji la Nairobi au sijui vitongoji vya jiji hili la mji huu wa Bungoma.
Bungoma. Naam.
Jiji la Nairobi limejaa. Wajua kujaa kwa jiji, jiji haliwezi kujazwa na maskini.
Naam.
Yale maghorofa na biashara nyingi na sehemu nyingi za burudani, hizo hutengenezwa na kuandaliwa kwa ajili ya matajiri. Kwa hivyo, kwa mfano, jiji la Nairobi limejaa, matajiri hawana nafasi nyingine yoyote ya kuweka kufanyia biashara zao, kujenga majumba yao makubwa makubwa ya kifahari na kadhalika. Wakaamua kule Kawangware kwa mfano, au Kangemi kwa mfano, au tuchukue mitaa ya mabanda kwa mfano, Kibra au Mathare. Wakasema tunataka sasa kuchukua sehemu hiyo. Wajua sehemu hii inataka kuchukuliwa, si kwamba watu watazungumza na wakubaliane kwamba mtachukua sehemu hii na nini na nini. Hata hela ambazo ukiangalia kwenye mtiririko, zile hela ambazo walifaa kufidiwa kwa ajili ya ardhi yao zingekuwa chache sana. Kwa hivyo wale wakazi wa Kibra wanafaa kuenda wapi? Kwa mfano, wale wakazi wa Kibra pia ni binadamu kama walivyo binadamu wengine katika jiji la Nairobi. Kwa hivyo kule kuondolewa kwao ni kuhujumiwa. Hiyo ndiyo taswira iliyo katika hadithi hii. Tumbo lisiloshiba. Tumbo ni kwa mfano tuweza kusema watu wasioshiba, kwa mfano
Naam. Watu wasioridhika.
Nafsi
matajiri wasioshiba, au kule kutotosheka, kule kutoridhika na kile ulichonacho. Wajua hawa matajiri wanafaa kuridhika.
Naam.
Ukiangalia taswira ya mji waliokuwa wakiishi, ule mji wao, kuna vitu vya kutosha. Ni labda tuweza kupata sehemu hiyo ili tuone vitu vilivyokuwa katika jiji la hao wahusika ambao tumbo lao halijashiba,
halishibi.
Naam.
halishibi. Kwa hivyo kutoshiba kwao ina maana kwa lugha ya mwanafunzi ili aweze kuelewa ni kutoridhika kwa watu fulani. Katika huu muktadha ni kutoridhika Kwa matajiri. Matajiri katika jamii hii hawaridhiki. Kwa hivyo Mzee Mago ambaye tuweza kumuita kama kiongozi wa maskini, mwanafunzi asiandike hivyo katika mtihani, lakini yule mtahini anajua yule mtetezi wa maskini, mtetezi wa maskini amejitokeza
Sema mtetezi, tuseme mtetezi maskini.
Naam.
wakati ambapo wenzake wa Madongo Poromoka wameanza kusahau huo uvumi. Uvumi, mwalimu ameeleza wazi kwamba huu uvumi ni wa kung'olewa kule kuchukuliwa kwa ardhi yao. Huo ndio uvumi uliokuwepo. Yeye hakuruhusu sahau iketi baina yake. Ukiangalia mtihani wa kitaifa mwaka wa 2018, hilo lilikuwa swali la 6 na 7, swali la 6 mwaka wa 2018. Hadithi hii tunayoshughulikia, ndiposa tumeamua na mwalimu tuje tushughulikie hii hadithi ya Tumbo Lisiloshiba. Lakini hakuruhusu sahau iketi na kutawala kichwani mwake. Hapoi. Angepoaje na ule moto unaomlipukia kila mtu pale mtaani umeacha mpaka sasa kovu bichi moyoni mwa kila mtu. Eleza muktadha wa dondo hili, bainisha tamathali tatu za usemi, fafanua sifa tano za mhusika anayerejelewa, alafu huku ukijadili hoja 8, onyesha jinsi wakazi wa Madongo Poromoka walivyolipukiwa na moto. Hilo ni swali la mwisho la alama 8. Kwa hivyo mtahini aliona ni heri hili lije kama swali la lazima. Wanafunzi wanaona ugumu katika hii hadithi ya Tumbo Lisiloshiba kwa sababu ya kutokea kwa hili jitu. Wajua, huu ni uhalisia wa mazingaombwe, nadharia uhalisia wa mazingaombwe, magical realism. Wajua, unapomfunza mwanafunzi darasani kuhusu hii hadithi, mwanzo tutaona suala la uvumi, na mwanafunzi kwa baadhi ya wanafunzi wataona huu ni uvumi wa aina gani. Mwalimu amesema kwamba ni uvumi wa kunyakuliwa kwa ardhi ya Madongo Poromoka. Mwanafunzi anafaa aelewe hilo. Mzee Mago amejitokeza, anamiliki mkahawa. Mara kwa mara alikuwa akizungumza na wenzake akiwafahamisha kuhusu swala la haki na sheria, kujaribu kutetea haki za wanyonge. Na walikuwa wakizungumza, ujue watu wanaozungumza naye si wa kiume pekee, ni watu wa kiume na watu wa kike.
Watu wa kike, naam.
Yeye jukumu lake katika jamii hiyo ni muhimu sana. Ndiposa katika swali letu ambalo tumeandaa tumeuliza fafanua umuhimu wa Mzee Mago katika jamii ya Madongo Poromoka. Alitoa mchango mkubwa hata kuwepo kwa ule mkahawa Mshenzi ambao una majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni sehemu ya mkutano wa watu, wanakutana ili kuzungumza kuhusu masuala fulani yanayokumba jamii yake.
Mkutano.
Jambo la pili ni hoteli, ni mkahawa ambapo watu huja na kula. Kwa hivyo mjo wa hili jitu, kama alivyosema mwalimu, jitu la miraba minne limefika katika mkahawa Mshenzi na linasema mimi sitaki msaada wako dhaifu. Ili jitu linajitokeza kana kwamba linaonesha kuwa lina kiburi kikubwa.
Kiburi kikubwa pale. Majigambo mengi.
Kwa hivyo kwa mwanafunzi utata ni huu. Je, inawezekanaje jitu hili likaja na kula vyakula vyote?
Vyote, naam.
Huo ndio uhalisia wa mazingaombwe. Je, inawezekanaje jitu hili likala vyakula vyote katika ni kuonesha kutoridhika. Tumbo lisiloshiba. Tumbo la hili jitu halijashiba.
Shiba.
Wajua, limekula kila kitu hotelini lakini bado halijashiba. Jambo lingine, hili jitu linapoondoka la miraba minne linasemaje? Liandaliwe chakula cha aina hiyo maradufu,
Kesho, maradufu kesho, mara
Mara mbili zaidi.
mara mbili zaidi, maradufu, wajua.
mbili zaidi kesho. Naam.
Kwa hivyo kuonesha kwamba halishibi. Kuna masuala mawili ya kutoshiba hapa. Kwanza, kuna kule kutoshiba kwa chakula. Hili jitu linakula vyakula vingi bila kushiba. Jambo la pili, kutoshiba kutokana na ile swala lazima la umiliki wa ardhi.
Kutoridhika, kutotosheka.
Kutoridhika au hawajatosheka kama tulivyosema. Lile jiji limejaa mali za matajiri, majumba yao na sehemu mbalimbali, sijui kama mwalimu mpata, sehemu mbalimbali za burudani na kadhalika.
Nimepata na natumai sehemu hiyo pia inaweza tumika kuthibitisha ufaafu wa anwani, na natumai vipengee ambavyo mwalimu anajaribu kuvifunua vinatusaidia zaidi kuelewa masuala muhimu katika hadithi Tumbo Lisiloshiba.
Naam. Wanwani.
Na wanasema hapa pale mjini, imejaa, mji ulikuwa umejaa hadi pomoni.
Alikuacha hata nafasi ya mtu kuvuta pumzi. Sikuambii hiki ni kijiji, ni jiji lenyewe lenye kupiga muhuri wa kujitambulisha kwa upeo wa nafasi, usafi, uchumi, utamaduni, mchanganyiko, hoteli, mikahawa, majumba ya mall, majumba ya miziki, maduka kuu, departmental stores, viwanja vya gofu, viwanja vya tenisi, mchezo wa vinyoya, volleyball, mpira wa mikono, mpira wa vikapu, raga, kabumbu na riadha, shule, vyuo, vyuo vikuu, mahakama, hospitali, majumba ya ofisi, vyote vilisimama kwa majivuno matupu, mradi hata kidogo.
Kwa majivuno matupu, mradi hakuna nafasi hata ndogo inayotakiwa kubaki. Kwa hivyo ardhi hii ni ya watu wasiokuwa na nguvu, lazima inyakuliwe.
Kwa hivyo lazima inyakuliwe. Huo ni ukurasa wa 4.
Kuna swala zima la kama tutakavyoshughulikia, kuna swala zima la utabaka katika kitabu hiki, katika hadithi hii imesheheni huu utabaka mkubwa. Unaona hawa ni matajiri, matajiri wanamiliki nini na maskini wanamiliki
Naam.
Wanamiliki
nini?
Wanamiliki nini?
Swala la umilikaji, tuache ardhi kwanza. Maskini wanamiliki nini? Matajiri wanamiliki nini? Kisha angalia swala la wanakoishi, matajiri wanaishi wapi na maskini nao wanaishi wapi?
Maskini wanaishi wapi?
Kwa hivyo kuhusu ufaafu wa anwani, kama nilivyotanguliza, nimesema kwamba mwanafunzi ni lazima aoneshe kutoridhika kwa matajiri katika hadithi hii na vile vile kutoridhika kwa hili jitu. Wajua hata kule kula chakula, kila aina ya chakula likala kisha likaahidi chakula kingine kiandaliwe siku inayofuata, lile limalize, linakuja tena linyakue ardhi limalize na kadhalika. Naonesha kwamba jitu hili halishibi, matajiri hawa vile vile hawashibi.
hawashibi.
Lakini lazima mwalimu ashughulikie zaidi.
Na pengine chakula kinapoliwa pale mkahawani, duru 5, soda chupa 5 za Coca-Cola, na jitu lile bado halijatosheka. Mwandishi na mwanafunzi anapaswa kuelewa kuwa kuna matumizi ya taashira fulani kwa kurejelea hali nzima, sababu yatakuja pia kudhihirika wakati ambapo ardhi itakuja kuchukuliwa. Yaani hata wamiliki kiasi gani bado hakuna siku ambao watakuja kuridhika. Pengine mwalimu amejaribu kufafanua na kupanua mambo fulani ambayo yatatuwezesha pia kuweza kutoa hoja za moja kwa moja kuhusu ufaafu wa anwani tumbo lisiloshiba. Na pengine nitoe hoja mbili tatu kwa mwanafunzi ili aweze kupata mwelekeo wa kuweza kuchangia ufaafu wa anwani. Jambo la kwanza, jitu hili kula chakula chote pale mkahawani na kulazimisha mbwehu ni ishara kuwa halikuwa limeshiba, na kwa sababu halikuwa limeshiba, basi ni jitu lenye tumbo lisiloshiba.
Lisiloshiba.
Hiyo ni kauli ya kwanza ambayo iko wazi zaidi. Maskini matajiri, licha ya kile ambacho tumeelezewa pale, wamejenga kule kujenga mjini mpaka kukosa kuacha nafasi, ni ishara ya kutotosheka. Unapojenga kisheria, acha nafasi. Hata gari ya zimamoto wakati ambapo kuna mkasa wanastahili kuja kupita pale, wewe umejenga hata nafasi tu ya kupumua haujaacha. Kule kujenga na kutoacha nafasi yoyote pale mjini, basi vile vile ni ishara ya tumbo lisiloshiba. Kwa hivyo matajiri walikuwa ni watu wenye matumbo yasiyoshiba. Haya, sasa wamejaza pale mjini majumba makubwa, hospitali, vyuo vikuu, shule mbalimbali. Licha ya hivi vitu vyote, hii milki yote, bado hawatosheki, wanahitaji milki zaidi, na hii milki zaidi itaendelezwa katika ardhi ya wale maskini.
Maskini, naam.
Basi hiyo pia kwa kutaka kuchukua ardhi ili kuendeleza milki yao ni ishara pia ya tumbo lisiloshiba.
Lisiloshiba.
Vile vile mawakili jamani, wamesema ilikuwa ni vigumu sana na ilikuwa nadra kupata mawakili waadilifu, jinsi ilivyokuwa vigumu pia kuipata haki. Basi yamaanisha nini? Mawakili wengi walikuwa wanauza haki. Mbona uuze haki, kitu cha msingi ambacho kinastahili kutolewa kwa mtu yote yule? Unauza haki kwa sababu wewe ni wakili mwenye tumbo lisiloshiba.
Siloshiba.
Na natumai hizi kauli, hizi hoja zitamfaa vilivyo mwanafunzi anapoulizwa atetee kuwa anwani hii tumbo lisiloshiba inafaa vyema hadithi ya Said Ahmed Mohamed.
Inafaa.
Wasomaji wengi wenye ukwasi katika masuala ya fasihi watakubaliana nami. Kazi za Said Ahmed Mohamed lazima wakati ambapo tunazisoma tuwe na jicho la tatu. Jicho la tatu namaanisha nini? Lazima tuhusishe fikra zetu, kwa sababu ule uzito wa kifasihi anapenda kuingiza swala la kimafumbo na kitaashira katika hadithi zake. Tulishuhudia kwenye kazi zake zilizopita. Kwa hivyo kazi yake hii pia Tusisahau taashira, taswira na mambo mengi ni masuala mazito ambayo tutakuja kuyachagiza katika hadithi hii Tumbo Lisiloshiba. Ndio.
Kuna.
Ongeza hizi hoja za kutoshiba kwa tumbo hili niliziandika ni zaidi ya 8. Mwanafunzi ajue hoja hizi si 3, si 4, si 5, ni zaidi hata ya 8.
Nne. Ni nyingi.
Waweza kugawa kule ule ulaji wa jitu, waweza kugawa uwe katika hoja 2 3 hivi. Hata kando na kushughulikia ulaji wa jitu, mwalimu amesema kwamba watu hawa walijenga kila aina ya majumba katika huo mji wao. Mji mzima ulitoa, hakuna nafasi iliyofaa hata kubaki, anasema mwandishi hapa, hamna nafasi iliyobaki, kuonesha kwamba hilo ni tumbo lisiloshiba. Ongeza hapo hoja ya tena, kando na kuhakikisha kwamba hakuna nafasi katika jiji, wanataka kuichukua, kunyakua ardhi ya maskini, kuonesha kwamba pia hilo ni tumbo lisiloshiba.
Ya maskini.
Wanataka kunyakua, matajiri vile vile wanataka kunyakua ardhi ya maskini. Kando na hiyo hoja ya ziada, kuna huu ulaji wa jitu mwalimu ameuzungumzia katika mtiririko. Jitu hili lilifanya vipi? Lilikula vyakula vyote, wali wa nazi, mchuzi wa nyama. Kwa hivyo huko ni kula vyakula vyote. Ni duru ngapi? Hiyo ilikuwa duru ya kwanza. Duru ya pili ikafuata. Kwa hivyo jitu lilikula vyakula katika duru nyingi, si moja.
Duru nyingi, naam.
Kuna duru ya pili hapo, duru ya tatu ikafuata, duru ya nne na ya tano, kuonesha kwamba hili ni jitu lisiloshiba.
Duru ya tatu.
Alafu soda, zile soda ambalo jitu lilikunywa. Kisha duru zikafuatia duru mpaka lile jitu hatimaye likamaliza vyakula vyote vilivyopikwa jikoni. Halikubakia hata chakula kidogo cha sadaka ya mwenye njaa. Hawakuweza kuamini waliokuwepo kabisa, hawakuamini.
Huo ni ukurasa wa 9 tafadhali, kama mtu
Wajua ni
Naam.
anafuatilia.
ukurasa wa 9.
Ukurasa wa 9. Aha.
Huku kula kwa chakula chote kulikofanywa na jitu hili ni tumbo lisiloshiba. Hata wajua kule kuketi tu kwa jitu katika meza inayofaa kukaliwa na watu wanne, wajua viti vya watu wanne ni kuonesha kwamba hata
Viti vya watu wanne.
Nikaliwa na mtu mmoja, naam.
hili ni tumbo lisiloshiba. Wajua si ulaji tu, wajua si kula tu chakula.
Nafasi kubwa.
Hili ni jitu ambalo limeketi katika kiti, katika meza ambayo yafaa kuwa na viti vinne na likatoshea, na halijatosheka bado linakula vyakula vyote kwenye mkahawa.
Na unajua hata katika kukaa pengine tuongeze, wanafunzi wanaona pale kwenye jalada kuna picha pale, mweza kuitazama vizuri.
Kwa hivyo
Naam.
Angalia, umekaa nafasi ya watu wanne, kumaanisha umenyakua. Ungekuwa na wenzenu wengine huenda wasingepata nafasi ya kukaa.
hawawezi kupata nafasi.
Alafu tena mezani pa kuweka kile chakula kwenyewe pia umechukua tumbo lako ukaliweka pale mezani.
Mezani.
Sasa ukweli yenyewe jitu hili tumbo lake lingekosa kushiba kwa njia nyingi kupita kiasi.
Yes.
Ndio.
Kuna mwanafunzi anaomba nirejelee swali la mwaka wa 2018.
Naam.
Nafanya hivyo kwa sekunde 30. Kuna mwanafunzi hapa anasema, sijui ni nani, anasema turejelee swali hili. Swali la mwaka wa 2018 kuhusu hadithi ya Tumbo Lisiloshiba lilikuwa swali la 6, karatasi ya fasihi. Lakini ilikuwa dondoo, lakini hakuiruhusu sahau iketi na kutawala kichwani mwake. Hapoi, angepoaje na ule moto unaomlipukia kila mtu pale mtaani umeacha mpaka sasa kovu bichi moyoni mwa kila mtu. Ni sijui ni ukurasa gani. A, eleza muktadha wa dondoo hili. B, bainisha tamathali tatu za usemi ambazo zimetumiwa katika dondoo kauli hii, alama 3. Cha, fafanua sifa 5 za mhusika anayerejelewa katika kauli hii, alama 5. Kisha mwisho, huku ukijadili hoja 8, onyesha jinsi wakazi wa Madongo Poromoka walivyolipukiwa na moto, alama 8. Hilo lilikuwa swali la KCSE mwaka wa 2018.
Na 8. Tulikuwa mwaka wa kwanza kabisa kutaini hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba.
Naam.
Naam.
Sasa natumai tumeweza kulishughulikia vilivyo swala hilo la mtiririko na pengine ufaafu wa
Ufaafu. Na
Ufaafu na
anwani.
kuna mwanafunzi ameuliza swali kuhusiana na mtiririko na vile vile ufaafu kwamba swali hili litaulizwa vipi ya swali itakuwa moja kwa moja, swali la moja kwa moja kwamba pengine angazia mtiririko ama angazia ufaafu, ama swali litakuwa vipi?
ufaafu wa anwani.
Masuala ya ufaafu ya anwani mengi yamekuwa ya moja kwa moja, kwa sababu unaulizwa eleza ufaafu wa anwani Tumbo Lisiloshiba, au waweza pia kuulizwa anwani Tumbo Lisiloshiba imeafiki vyema hadithi ya mwandishi Said Ahmed Mohamed, fafanua.
Naam.
Sasa na unajua mara nyingi swali kama hili, kwa sababu kupata hoja za kuweza kutosheleza alama 20 ni muhali kidogo, utapata litakuja kuhusishwa na swali lingine.
Ni vigumu.
Mhm.
Ingawa kuna hadithi zingine tutakapoendelea mwanafunzi atakuja kuona kupata hoja za kufaa ufaafu anwani itakuwa ni rahisi kupita kiasi, kwa sababu hoja ziko nyingi sana.
Naam.
Ndio.
Mhm. Na pengine kuna mwanafunzi ambaye ameuliza swali vile vile kuhusiana na sifa mbalimbali za hadithi fupi, pengine sifa hizo tutakuwa tukiangazia baadaye baadaye, lakini kwa sasa tuangazie maudhui pengine ambayo yanajitokeza kwenye hadithi Tumbo Lisiloshiba.
Sifa za hadithi fupi ndio mwanafunzi huyo tutakushughulikia, kwa sababu ni muhimu tungeanzia hapo, lakini tumejaribu kuruka mbele kidogo, sijali, tutakuja kushughulikia sehemu.
Naam. Mhm.
Maudhui katika hadithi fupi. Uchambuzi wa maudhui katika hadithi fupi si tofauti na uchambuzi wa maudhui katika riwaya wala tamthilia. Maudhui yako bayana zaidi. Mwalimu ametaja kitu kimoja alipokuwa akifafanua kitu. Kuna maudhui swala kuhusu ule ugozi, utabaka, kama maudhui ya kwanza ambayo anajitokeza.
Mhm.
Na anapaswa kuelewa utabaka ni nini. Utabaka ni tofauti iliyopo kati ya wale matajiri na maskini. Ni tofauti za kiuchumi, si kimaumbile. Tushaimwona maskini ambaye anakaa jitu la miraba minne, na pia tushaimwona maskini ambaye matajiri ambaye anakaa kifyefye. Sasa tunaangalia tofauti kiuchumi, na utapata kulikuwa kuna tofauti kubwa kwa maelezo ambayo tumeyatoa hapo awali. Katika ule ukurasa wa 4, ukurasa wa 4 wa matini, mwanafunzi atakuja kuangazia maelezo yaliyokuwa yametolewa kuhusu makazi na maeneo ya matajiri. Yalikuwa yanaashiria kuwa watu walikuwa ni wakwasi kupita kiasi. Wamesema usiseme usafi, kumaanisha usafi ulikuwa ni wa kiwango cha juu kupita kiasi.
Naam.
Hao walikuwa ni wamiliki wa mahoteli makubwa, majumba makubwa, wametaja viwanja na hata mchezo waliokuwa wakiucheza kwenye vile viwanja vilikuwa ni viwanja vya michezo ya hadhi ya juu. Si ule mchezo wa mwajificho nyuma ya mlango na siku imeisha. Kulikuwa kuna tenisi hapa, mpira wa vinyoya, volleyball na mambo mengine, mpira wa vikapu. Sasa kwa hivyo, hao walikuwa ni watu wa tabaka la juu. Watu wa tabaka la juu walikuwa na mavazi mazuri. Kwanza angalia lile jitu lilipoingia pale. Suti ilikuwa ni vazi nadra sana katika maeneo yale ya mtukao Mshenzi. Na natumai kitu ambacho kingeweza kuwashangaza watu, kwanza mwenye suti pale mkawani. Mkawa Mshenzi ni yule mkawa wa mtaani pale wa Madebe pale. Na alipoingia pale, kwanza suti yake nyeusi, shati nyeupe, tai ya blue. Haya mavazi yanaonyesha kuwa alikuwa akiwakilisha watu kutoka tabaka ambalo ni tabaka la juu.
La juu.
Wana magari. Angalia gari ile bwana, si gari la kimchezo, Audi Q7 ni gari zito. Na isitoshe ana dereva ambaye anampatia amri na kuambia bwana, pindua hilo gari. Sasa nimetaja sifa za watu wa tabaka la juu na jinsi walivyokuwa wakiishi.
Naam.
Twende kwa wale maskini, makabwela, walala hoi na watu wengine wanaita mburumatari. Nimeona katika kazi fulani za fasihi. Maskini walikuwa wakiishi katika eneo la madongo poromoka, ambapo pia katika picha ambayo tunaipata tunaposoma eneo la madongo poromoka ilikuwa ni picha ya kutisha. Ili lilikuwa ni eneo la maskini. Wanasema na ardhi yenyewe iko wapi basi? Ukurasa wa 4 bado. Labda madongo poromoka ndiko ardhi ilikobaki. Kule wanakoishi watu wepesi wasio na mashiko. Hiyo ni sifa zao kwanza, watu wasio na mashiko, wepesi, wepesi kimfuko yani. Kunakoishi watu wasiojua hadhi na faida za ardhi. Kisha wakataja kunako mashonde ya vinyesi, kunaonekana vibwagizo vya choo kikubwa na kidogo na tope na uchafu unaonyekenya.
Na vinyesi.
Kule kunako vibanda. Na ni vizuri kabisa mwelekezi wetu Ira naona ameweka pale kwenye runinga ili wanafunzi waweze kufuatilia. Sasa haya ambayo ametupatia rangi pale ni picha ya eneo waliokuwa wakiishi wale maskini wasiojiweza.
Mhm.
Eneo lilikuwa chafu kupita kiasi, na isitoshe Kuna vibanda uchwara. Vibanda uchwara, sifa za vibanda uchwara. Vibanda uchwara vinajengwa katika ardhi ya mpito. Mtu anaishi pale akijua wakati wote ule nikiambiwa nipuruke nitatoka bila utata wa kuweza kupata hasara kubwa wa kujenga jumba linalofaa. Pengine wengi wao hata hawakuwa na hatimiliki ya ardhi ile, ndio sababu walikuwa wakijenga vibanda vile uchwara. Kwa hivyo maskini sifa zao zinaonekana. Kwa wale watu wa tabaka la chini tunaona kuna hilo swala la mazingira yasiyofaa, chafu, majumba tunaona pale wametaja vibanda, si vyumba hata, na tunaangalia mastakimu yao, pahali pa starehe, pahali pa kupiga gumzo ni ule mkahawa mshenzi. Si mkahawa tu, ni mkahawa mshenzi.
Mkawa mshenzi. Naam.
Sasa kwa hivyo hiyo inaleta tofauti iliyopo kati ya wale maskini na hawa ambao tunaita matajiri. Tofauti hiyo ndiyo ya kuza maudhui ya kwanza kabisa ambao tunaita utabaka. Ndio. Mwalimu Onyango, sijui kama una maudhui mengine.
Mwanafunzi anapoulizwa kujadili maudhui katika hadithi fupi, mara nyingi huwa hamna hoja nyingi ambazo mwanafunzi anafaa kuandika chini ya maudhui fulani. Kwa mfano kuhusu utabaka, hatutarajii mwanafunzi apate hoja za kuandika zaidi ya ukurasa mmoja kuhusu utabaka au kuhusu umaskini.
Ndio.
Labda mwalimu amejaribu kutofautisha, kuonesha wazi utabaka ni nini, kisha kando na utabaka kuna umaskini. Iwapo utaweza kufafanua suala la utabaka katika kitabu, utaweza vile vile kuonesha umaskini, kwa sababu katika utabaka
Maskini ndio.
Naam.
mwanafunzi anafaa kuonesha ushirikiano au uhusiano wa matajiri na maskini. Je, maskini alikuwa akiishi vipi na matajiri naye alikuwa akiishi vipi? Maudhui mengine, iwapo utaulizwa maudhui tuseme matano, maudhui 10 yanayojitokeza, mwanafunzi, wacha nikueleze, hakuna maudhui maalum yaliyo katika kitabu au yaliyo katika hadithi. Usije ukasema kwamba kitabu hiki kina hadithi hii na maudhui tu matano. La, kitabu hicho chaweza kuwa na maudhui zaidi ya 10 hata 20.
Ni zaidi hata 20.
Kwa mfano, na hapa maudhui 10 yanayojitokeza katika hadithi hii, labda mwalimu atajaribu kufafanua yale anayoweza. Kuna suala kando na suala ambalo mwalimu ametaja la utabaka, kuna maudhui ya ufisadi. Kuna ufisadi miongoni mwa wanasheria. Tumeona wanasheria, hata tumeona kukiwa na tetesi kwamba watu hawa wanahitaji kufidiwa ili watoke katika ardhi hiyo. Hilo ni suala la ufisadi. Vile vile kuna
Unajua walikuwa wanastahili kufidiwa na fidia yenyewe haikuwafikia. Na pengine ingewafikia ingewafikia kwa kiwango kidogo kabisa.
Kidogo zaidi.
wajua, huo ni
Kumaanisha zile pesa za fidia zimefisidiwa.
naam.
Ndio.
Kuna tamaa na ubinafsi. Swala la tamaa ni sawa na swala la ubinafsi. Tulipokuwa tukishughulikia maudhui katika riwaya ya Chozi la Heri, tulisema kwamba ubinafsi na tamaa ni mamoja. Kwa mfano, mtu mwenye tamaa hutaka kila kitu kiende kiwe
Kiwe chake.
Kiwe chake.
chake, mwenye tamaa. Na vile vile huyo mtu huitwa mtu mbinafsi. Huwezi kuwa mbinafsi na ukakosa kuwa mwenye tamaa, na huwezi kuwa mwenye tamaa ukakosa kuwa mtu mbinafsi.
Tamaa.
Huu binafsi unajitokeza vipi? Hata angalia lile jitu lilipofika katika ule mkahawa mshenzi, vyakula likula vyakula vyote. Huo ni ubinafsi. Hata mwandishi anasema hata yule mtu ambaye angefika pale angepata hata tonge lolo, hata kitu kidogo, sadaka ya mwenye njaa.
Sadaka ya mwenye njaa.
Hakuna chochote ambacho kilikuwa kimesalia.
Alafu kuongeza pengine msumari wa moto kwenye donda.
Naam.
Huo binafsi wake si kutokana kwa kula chakula chote, yani kutokana kwa kula chakula chote, japo kuwa kulikuwa na watu waliokuwa wakisubiri kile chakula. Yani kwake anaona kana kwamba wale watu hawapaswi kula. Yeye kwa sababu ya pesa zake basi anastahili kutumia pesa zake kutesa watu kabisa. Mwalimu Onyango, kuna wakati tumekuwa pamoja pahali mtu akaja akachukua kila kitu pale kwa sababu walikuwa na pesa nyingi. Kila kitu nikizungumza hapa namaanisha chakula, si hayo mengine.
Chakula, chakula. Naam.
Sasa pesa zake anasema, bwana mimi nataka huyo kuku wote. Watu wasubiri. Na akanunua kuku bwana, tukasimama na Onyango tukatoka tukasema tutairudi kwenye huo mkahawa tena kwa sababu hakuna ule usawa. Sasa huo ubinafsi, hiyo tamaa yamfanya kuwatesa wale watu wengine ambao pia walikuwa wakisubiri kile chakula. Alafu tuangalie, mbona matajiri wanaona tu kuwa wao ndio wanapaswa kuishi? Mbona maskini hawapaswi kuishi? Viumbe wepesi.
Hadi wanataka ardhi ya ziada.
Mpaka hata hawa maskini wanaanza kwa kusema kuwa jamani, kwa sababu ya hii hali tunajaribu kuandamana. Punda amefanya nini?
Amechoka.
Amechoka.
Naam.
Haya ni masuala ambayo yanajitokeza hapa. Sasa wanakuja tamaa, ubinafsi wafanya kusema hawa nyinyi maisha yenu ni chini. Kuna wanadamu na kuna wanadamu wanadamu. Sisi ni wanadamu halisi. Nyinyi mtafute pale ambapo mtaishi, hatutaki kujua. Ndipo utakuta bulldozer ikiamka asubuhi, watu wanaamshwa. Badala ya kuamka, wanasikia tu ukuta tayari sehemu moja ushaanza kwenda. Ndipo wanatoka kwenda kuokoa nafsi zao adimu.
Nikumbusha hadithi ya mwenda zake Ken Walibora, harusi ya bulldozer.
Naikumbuka kabisa.
Nakumbuka sana kitabu hicho unaposema kuhusu swala la bulldozer kuamsha watu. Kwa hivyo kwa jumla hilo ndilo swala la tamaa.
La tamaa ndio.
Na tamaa.
Mwanafunzi ajue kwamba tamaa linatokana na neno kule kutamani. Mtu akidhihirisha kule kutamani, hiyo ni tamaa. Si kutamani tu vitu vya juu juu, hapana. Lazima tuwe na tamaa. Tamaa katika kitabu yafaa kuwa hasi. Katika fasihi unapozungumzia tamaa, mara nyingi tunazungumzia masuala ambayo ni hasi. Kuna tamaa, mtu aweza kuwa na tamaa ya uongozi, mtu aweza kuwa na tamaa ya mali, mtu aweza kuwa hata na tamaa ya kujamiana kule, tamaa ya ngono,
Tamaa ya pesa
Naam.
tamaa ya pesa na masuala ya aina hiyo. Kwa hivyo mwanafunzi ajue kwamba swala la tamaa ndilo ambalo limejitokeza wazi zaidi katika kitabu hiki, tamaa na ubinafsi, kwa sababu tumesema hata mada ya hadithi ni gani?
ni tamaa.
Tumbo lisiloshiba. Kwa hivyo mada ya kitabu si kitabu, hadithi ni tamaa.
Hadithi ni tamaa. Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limeshughulikiwa pakubwa. Mtu mwenye tamaa mtu fisadi ana sifa vile vile ya tamaa. Kwa hivyo unapomshughulikia mtu kuhusu chini ya kipengele hiki cha ufisadi, ukipata suala la hilo swala la ufisadi unapolishughulikia, ujue kwamba vile vile hiyo ni tamaa.
Ya tamaa.
Hawa wanasheria walikuwa wakichukua hongo, wajua, na hiyo pia ni tamaa. Tamaa ndiyo humsababisha mtu akafanya nini?
Akachukua ongo.
Akachukua hongo. Kwa hivyo pia kuna swala la ufisadi katika hadithi hii.
Hadithi.
Naam,
Naam.
Kuna jambo fulani ambalo linazuka na sitaki nije nilisahau. Unaona mwanafunzi akisikia tumbo lisiloshiba, tamaa ama ufaafu wa anwani. Yale ambayo tumeyafanya katika ufaafu wa anwani tumekuwa tukirejelea tu swala hili la tamaa.
la tamaa,
Na imenikumbusha, nimeshuhudia wanafunzi wengi sana tangu mwaka 2018 tukishughulikia hiki kitabu na hii hadithi. Tumbo lisiloshiba ni anwani faafu kwa hadithi ya mwandishi Said Ahmed Mohamed. Tafadhali usiende kwa hadithi ya pili kunitafutia mifano, hadithi ya tatu kunitafutia mifano, hadithi ya nne. Hizo ni hadithi ambazo utapata waandishi wake ni watu tofauti na wakiwa na dhamira pia tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo ufaafu wa anwani ni kwa hadithi moja. Na haya maudhui pia tukiyalenga, angalau pengine kama utaambiwa urejelee swala la tamaa kwa kurejelea hadithi tano, waweza pata hata hadithi 10 zenye tamaa. Lakini kumbuka lazima uwataje na utaje hizo mada tofauti tofauti kuonyesha kuwa tushughulikii mwandishi mmoja, tuwashughulikia waandishi wengi.
Naam.
Mbali na swala hili la tamaa, swala la utabaka, tumetaja masuala ya umaskini, ufisadi, pengine ni jaribu kuzungumzia kitu ambacho tunaita swala la dhulma.
ufisadi,
Dhulma ni nini? Dhulma ni ule unyanyasaji. Dhulma ni kule kumnyima mtu kitu ambacho tunaita haki. Na katika dhulma wanafunzi wanapaswa kuelewa swala hili lajitokeza tofauti tofauti. Niliona mwanafunzi aliulizwa pahali kuwa tamthilia ya Kigogo ni kilio cha haki. Fafanua. Wanafunzi iliwachukua muda sana kugundua kuwa wanaulizwa tu kutaja jinsi maudhui ya dhulma yanajitokeza katika tamthilia ya Kigogo. Sasa hapa tunaweza sema kuwa hadithi Tumbo Lisiloshiba ni kilio cha haki. Fafanua. Tunahitaji maudhui ya dhulma. Kumaanisha haya maswali siku moja, siku hizi hatukuulizi moja kwa moja. Lazima uhusishe fikra zako kidogo. Utakuja kugundua kile ambacho unakihitaji kipo pale na unakielewa. Dhulma ni kuwanyima watu haki. Watu wamenyimwa haki. Watu wa kwanza kunyimwa haki ni wana madongo poromoka kwa jumla. Mbona uje uchukue ardhi yako, ardhi yao kwa lazima, bila kuwapatia fidia ya kutosha? Kwanza hiyo ni dhulma ya kwanza. Dhulma ya pili ambayo inajitokeza hapa ni unakuja pale ambapo watu wanangojea chakula, wao pia machango yao yamekuwa kinguruma kwa njaa, kisha kula kila kitu na kusema wapende wasipende lazima ule. Hiyo pia unadhulumu wale watu kwa sababu haikuwa kwa hiari yao kuwa ule chakula chote. Hiyo ni dhulma. Dhulma nyingine, mawakili tafadhali, mliwadhulumu watu katika eneo hili la Madongo Poromoka.
Kwenu haki ilikuwa katika mnada mkubwa kabisa. Yule ambaye atataja pesa nyingi ataipata, atakayetaja kidogo atakosa. Kwa hivyo ulimpatia mzee Mago kazi ngumu kabisa kwenda kuzitafuta haki pale nje. Kwa hivyo mawakili pia walikuwa dhalimu kupita kiasi, ndio sababu walikuwa wakitekeleza haya.
Lakini maoni yangu mwalimu ni kwamba mawakili wengi si waaminifu.
Ndio.
Wengi waweza kumuita wakili ukamwambia kwamba ni mimi niliyeua mtu huyo, nikafanya hivi nikafanya hivi, akaenda kizimbani kule kotini akakutetea, akasema huyo si yeye aliyefanya hivi na vile.
Akakutetea. Yupo kazini.
Kwa hivyo lakini kazi nyingine ni maoni yangu, sijasema kwamba ni maoni ya tumbo
Hadithi ni tumbo lisiloshiba.
Naam.
lisiloshiba.
Jinsi wasivyokuwa mawakili waadilifu, kuna walimu wasiokuwa waadilifu, kuna askari wasiokuwa waadilifu. Katika kila eneo kuna wakora, lakini kuna wengine pia wazuri bwana.
Naam.
Sasa tafadhali hiyo mada.
Mwanafunzi aangazie masuala ya kama tulivyosema, tamaa na ubinafsi, ufisadi, utabaka, hata suala la uongozi mbaya lipo, unyanyasaji, biashara, ushirikiano, umaskini, ujasiri, kuna udhalimu kama alivyosema, dhulma ni sawa na udhalimu.
Ndio. Ndio.
Naam. Kuna haki.
Na kuna
Je, kuna elimu? Kuna maudhui ya elimu katika kitabu hiki?
maudhui ya elimu lazima yajitokeze, lazima yatajwe, lakini kuna wanafunzi ambao wanapenda kujificha nyuma ya vile vigezo ambao wanaona mtu ni wakili kwa kusema ili akuwe wakili lazima awe,
Wajua
Lazima awe amesoma
tusiende huko zaidi.
Kile tunachojaribu kubainisha hapa ni je, ile elimu aliyokuwa akitoa Mzee Mago je, tuwaweza kuitaja kama maudhui ya elimu?
Mzee Mago ndio.
Kwa
elimu.
Ndio.
mfano, mara kwa mara anakutana na watu na kuwaelimisha kuhusu masuala mbalimbali. Kile ambacho nimekusudia ni kufanya hivi, mwanafunzi asijue tu katika fasihi eti elimu ni kwenda shuleni, kwenda darasani na kupata vyeti.
Lazima aende darasani.
Hapana, mtu aweza kuwa anatoa mafunzo fulani ya jumla, hiyo pia ikawa elimu.
Elimu.
Naam.
Na katika swala hili la dhulma tulipokuwa tukienda kulikamilisha, tusikose kutaja ushirikiano waweza zima dhulma. Bwana Mago anawaelimisha watu jinsi ya kuishi pamoja kwa umoja na amani, kwani umoja wao ndio utakaotumiwa kama silaha. Sasa ule umoja wao, Mago alikuwa akihimiza ule ushirikiano. Sasa tuangalie wana Madongo Poromoka, kwa sababu ya ushirikiano wao wanakuja pamoja tena kujenga vibanda vingi kupita kiasi, kumaanisha walikuwa wameitwaa ile ardhi kutoka kwa wale madhalimu. Udhalimu unaweza vunjwa tu kwa mshikamano wa watu, na ni funzo ambalo tutalipata katika hii hadithi, kwa watu wanaposhikana bila kujali mataifa, makabila, bila kujali misingi fulani, basi twaweza enda mbali na kushinda dhulma tu.
Kwa hivyo ushirikiano ni moja kati ya maudhui katika
Maudhui mazito.
Maudhui mazito, naam.
hadithi hii. Naam.
Naona muda wetu unatupa kisogo na kuna mengi tu ambayo tutakuwa tukijadili wikendi kesho. Tutakuwa tukiangazia sifa mbalimbali za wahusika, mbinu za sanaa na vile vile mifano ya maswali pamoja na majibu ambayo yataweza kujitokeza kwenye hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba. Na pengine kumalizia, Mwalimu Otieno, upande wako la kumalizia kabla Mwalimu Onyango aweze kumalizia, manake naona muda wetu tayari ushatamatika.
Nimefurahi kabisa, angalau tumeanza hatua nyingine katika kuchambua kitabu tofauti kabisa na kile ambacho tumekifanya kwa muda mrefu. Angalau natumai pia watazamaji wetu na wasikilizaji pia kuna kila sababu ya kutabasamu. Tuko katika harakati ya kujenga alama 20 za pili baada ya chozi la heri. Na nakumbuka hata wa kwanza kabisa kulalamika kabisa alikuwa ni jirani yangu Mwalimu Boniface Okumu, Matawa Secondary School. Naambia mwalimu, na nyinyi kila siku ni chozi la heri. Kaambia wewe najua nataka tumbo lisiloshiba. Kwa hivyo tunashughulikia tumbo lisiloshiba leo, natumai anafuatilia kabisa. Wanafunzi tafadhali, lazima mkubali hii hali. Walishasema mwaka ujao, kubali. Kuna wale ambao wanataka kujirusha katika masuala yasiyofaa kwa sababu ya hii hali. There's what we call ule msukumo, depression. Sijui Munene jana alikuwa anasema nini pale kwingine kule.
Msongo wa mawazo alitumia,
Msongo.
Msongo wa mawazo, naam.
kisha akatumia neno lingine ambalo nimelisahau.
Kaka Fred alilitaja pale, mimi pia ikanisahau. Sasa kwa hivyo wanafunzi mkubali tayari, usiloweza kulibadilisha mkono usiweza kukata. Ubusu huo mkono bwana. Kubali hali jinsi ilivyo, jiandae, itumie kwa njia chanya. Wengi wanapanda mboga, sukuma wiki, mvua yanyesha kila pahali. Januari watakuwa na pesa zao mfukoni na kuweza kuwapunguzia wazazi gharama. Kwa hivyo tushughulike na mambo ambayo ni chanya kwa maisha yetu. Ndio.
Na asante sana Mwalimu Otieno. Mwalimu Onyango kutamatisha?
Kuna Labda ni kuongeza tu zaidi kuhusu wanafunzi kukubali lile jambo ambalo linahitajika. Wajua ukiwa katika hali ngumu, na mwalimu Otieno aliniambia kinyume cha yale anayosema leo. Hali fulani ikiwa ngumu unafaa kuzoea kuikabili jinsi ilivyo, uishi na hiyo hali.
Naam.
Hata hayo ni maelezo tunayopata katika riwaya ya Chozi la Heri.
Chozi.
Wanafunzi na wazazi, watu wasihofu, usiwe na hofu, usiwe na shaka, ukajiondoa kwenye vitabu vyako ukasema kwamba mambo ya kusoma hadi mwaka ujao. Huu ndio wakati wa mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake anasoma. Huu ndio wakati wa mzazi kushirikiana na walimu katika mambo ya hapa na pale. Ndiposa kuna kundi la Great Achievers la walimu kule Mumias na Lukoe na wapi na wapi, maeneo ya Mumias, wanaowasaidia wanafunzi katika masuala ya udurusu, si Kiswahili tu, hata katika vipengele mbalimbali. Wanafunzi, huu ni wakati ambapo unahitaji kuvisoma vitabu hivi zaidi ya mara 6 ulipokuwa ukiambiwa darasani. Huu ndio wakati wa kusoma Tumbo Lisiloshiba zaidi ya mara 9. Huu ndio wakati wa mzazi kumnunulia mwanafunzi mtoto wake kitabu cha biolojia, kitabu cha kemia, kwa sababu wakati huu mwanafunzi hayuko karibu na wazazi wake. Asubuhi nilipokuwa nikija, nimefika mjini tukaachana na mwalimu kidogo, kwa sababu kuna wazazi wawili Kamkuywa walihitaji vitabu vya dira ya ngao ya fasihi na dira ya ushairi. Na nilishangaa ni vipi ambavyo baadhi ya wazazi wanazidi kununua kuwanunulia watoto wao vitabu, si Kiswahili tu. Waweza pia kuwanunulia watoto wako vitabu vya jiografia na vitabu vinginevyo vya hadithi
Hata vya hadithi vya kusoma tu kando na vile
Naam.
vile vile, kando na hivi vinavyotainiwa.
vinavyotainiwa.
Iwapo unahitaji karatasi za ziada za maswali za Kiswahili na kadhalika, mimi karatasi zangu, karatasi ya kwanza, ya pili, ya tatu iko katika mtandao. Ukiingia mwalimu.online, ukienda katika kitengo cha Kiswahili moja kwa moja utapata karatasi zangu za Kiswahili ziko hapo. Waweza kuopoa kwa shilingi 20, 25 ukapata seti nzima ya vitabu. Kwa wale ambao wanahitaji vitabu hivi vya dira ya fasihi, ngao ya fasihi, wazazi, wanafunzi kule nyumbani, tulisema wananipigia simu moja kwa moja, na popote ulipo unapokea. Unakumbuka namba yangu ya simu, mpe mzazi anunue nakala hii mwalimu.
Umpe mzazi kwanza wewe alafu
Kisha
Maanisha ameisahau.
07 07 07 07 mara 2
0707.
311 302. 0707311302. Mwalimu Lucas anasema ametupata sana leo, akasema pia tuongeze maudhui ya mapuuza. Natumai wanaendelea vyema pamoja na shemeji yangu kule Ugunja.
Naam, asante sana mwanafunzi, asante sana mwalimu, asante sana mzazi kwa kuweza basi kutenga muda wako kuwa pamoja nasi. Hata hivyo, asante sana mwalimu Otieno, asante mwalimu Onyango kuweza basi kufanikisha dawati la lugha siku ya leo. Mapema zaidi alikuwepa mwenzangu hapa Dalmus Sakali. Weekend kesho tutakuwa tukiendelea na masuala mbalimbali kama nilivyokufahamisha, tutakuwa tukiangazia sifa mbalimbali za wahusika ambao wametumika katika hadithi. Utakuwa tukiangazia mbinu mbalimbali vile za sanaa, na tutakuwa tukiangazia mifano ya maswali na vile vile jinsi ya kuweza kushughulikia maswali hayo. Hata hivyo, kwa niaba ya mwelekezi Hiran Mogeisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang, tukutakia weekend njema, tukutane weekend kesho. Kwaheri.